Baada ya Bahati, msanii maarufu wa muziki kutoka Kenya, kupost kuwa muziki nchini Kenya kwenye zile streaming services, zile platform ambazo zinasambaza muziki ambao unasikilizwa zaidi Kenya unatoka Tanzania na mataifa mengine. Nairobi Gossip Club, hii ni page kubwa ya habari za burudani na habari zingine tofauti tofauti, basically current affairs huko nchini Kenya. Wamepost the most streamed artist in 2023 on YouTube Kenya, na ukiangalia kwenye story yao basically wameandika most streamed artist in Kenya in 2023, your thoughts. Wakauliza watu wazinotoe mitazamo yao, your thoughts, alafu wakaandika pia kwamba asilimia 98 ya wasanii ambao wako most streamed nchini Kenya ni foreigners, as in ni wageni. Na comment ya kwanza kabisa ambayo nakutana nayo kwenye hiyo post ambayo imepata pia reactions kubwa kutoka kwa watu ni comment ya msanii Nadia Mukami ambaye yeye aliandika, "This is embarrassing, ni kubaya, we really need to up our game and come together as an industry, no one can do it on their own anymore." Akimaanisha kwamba hii ni aibu na sisi kama wasanii wa Kenya tunabidi tuje pamoja na kuifanya hii kama wasanii wa Kenya kuokoa industry yetu, kwa sababu hakuna msanii mmoja anaweza kafanya yeye mwenyewe. Okay, so the most streamed artist in Kenya in 2023 on YouTube. Tukianza na top artist wa kwanza ni Diamond Platnumz Tanzania, Rayvanny Tanzania, Zuchu Tanzania namba 3, namba 4 ni Harmonize, namba 5 ni Mbosso, namba 6 ni Ayra Starr, huyu anatoka Nigeria, Jay Melody yuko namba 7, Msanii Music Group, alafu namba 9 ni Ruger, namba 10 ni Burna Boy. So ukiangalia hiyo list, actually watu 6 wanatoka Tanzania, wawili wanatoka of course Nigeria, actually watatu wanatoka Nigeria. Hiyo ni top 10 ya artist ambao wako streamed zaidi huko YouTube nchini Kenya. So kwenye swipe ya pili ameweka top 100 Kenyan Apple Music, na kuna baadhi ya wasanii pia kwenye hiyo orodha wanatoka Ghana. Tunamuona Rema, tunamuona Davido kama ambavyo unaona kwenye hiyo post hapo, tunamuona Asake na Olamide kwenye ngoma yao ya Amapiano, tunaiona Rush pia ya Ayra Starr, Outside ya Prince, tunamuona Burna Boy na Last Last, tunaiona Soweto pale ya Victony, Enjoy ya Jux pia ipo namba 12, tunamuona Asake, umeona bana, mara tatu tunamuona Asake kwenye hiyo list. Pia tunaiona No Competition ya Davido. Na hizi ni top 100 songs ambazo ziko streamed zaidi huko Kenya kupitia Apple Music. Tukiswipe tena hivi tunakutana na top 10 songs in Kenya June 2023. Sawa Sawa Jay Melody namba 2, Mahaba ya AliKiba namba 3, Pup ya Jay Melody ya Bill Nass featuring Jay Melody. Namba 4 Nitasema Jay Melody. Namba 5 Amepotea ya Mbosso. Namba 6 Nakupenda Jay Melody. Furthermore ya Kaski Vibaya featuring Saru. Namba 8 ni ya Kiss Daniel Nigeria. Namba 9 Nakuja Tommy Flavour na Mario. Namba 10 Zuchu Utaniua. Hizo ni top 10 songs streamed in Kenya June 2023. Tunamaliza na top 10 artist in Kenya. Hii ni kupitia Boomplay by the way. Hiyo list ya kwanza pia ni Boomplay na hii list ya pili pia ni Boomplay. So tunamaliza na hii top 10 artist in Kenya. Boomplay, Jay Melody wa kwanza, wa pili ni Rayvanny, wa tatu ni Mbosso, wa nne ni Zuchu, wa tano ni AliKiba, wa sita ni Harmonize, wa saba ni Prince Indah, namba 8 ni Billnass, namba 9 ni Otile Brown, namba 10 ni DJ Light. So Nairobi Gossip kuandika kwamba most streamed artist in Kenya 2023 na kuomba thoughts za watu, zile mitazamo ya watu. At the same time wakaandika kwamba asilimia 98 ya artist ambao wanasikilizwa zaidi huko nchini Kenya ni wageni. They are right, wako sahihi, na hili ni jambo ambalo wasanii wa Kenya wenyewe wanaweza wakalirekebisha.